Kwa mimi ukiniuliza kusafiri na timu ya taifa, sijawahi kusafiri na ndege na timu ya taifa. Mimi nikipataga mizuka yangu huwa napandaga basi. Sasa fikiria kutoka hapa kwenda Malawi kwa uso wa kima. Lete pasipoti yako upandi tena uso wa kima. Sasa niwaambie ni wadau, sipandi tena uso wa kima. Nikisikia Chama inacheza tu basi mimi nishajimwagia ukoko, niko zangu TFF.
Shida sio kuamka mapema.
Unakwenda wapi?
Na habari za wakati huu mtazamaji, wakati maandalizi ya kuelekea mchezo wetu kwa maana ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Ethiopia, masaa yanazidi kusogea, hamasa ikiwa ni kubwa na mashabiki mnaitwa uwanjani kwa maana ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso, ndiko mahali ambako mchezo huu utafanyika. Lakini wadau ni wengi sana, tuko na watu wa mpira tunazungumza nao. Nimempata Mbwiga wa Mbwiguke atuambie kwanza experience yake, namna ambavyo kwanza kama alishawahi kusafiri na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini niko naye Dr. Mohamed Hamis. Kwanza nianze na Mbwiga atuambie namna ambavyo amekuwa akisafiri na timu ya taifa, changamoto ambazo ameziona, nini ambacho kinamvutia sana, lakini kama kuna wachezaji ambao walikuwa na nyakati bora sana wakati yeye akiwatazama. Niko naye hapa Mbwiga wa Mbwiguke. Bwana Mbwiga, mambo vipi? Lakini tuambie kuelekea mchezo wa Tanzania na Ethiopia, kwanza kwa upande wako namna ambavyo unautazama.
Kwanza mimi niseme tu bwana, mimi jina langu Mbwiga Mbwiguke, mkolo wa nyani Kibwa Mkia, Gandukeke Gandukaka, kapteni wa kudumu wa timu yetu ya Clouds Media Group au Clouds Dream Team. Lakini vile vile mimi niseme tu kitu kimoja kwamba kwanza ukishasikia timu ya taifa, wewe huo ni wito, ni sasa na wewe mwenyewe una ngoma kwako nyumbani kwako, kama sisi Wazalamu ngoma unayo, basi lazima ujimwagie ukoko. Kwa mimi ambaye nishawahi kidogo kuona timu yetu ya taifa ya kitambo, katikati na mpaka hivi ya mwisho mwisho hivi, mimi niseme tu kitu kimoja. Kitu cha kwanza unatakiwa wewe mwenyewe uwe na mzuka. Kama ushawahi kuona mashindano yanaitwa Ndondo Cup, mimi nikiwa nimetumwa na kazi mle na bosi wangu labda Shaffih Dauda au bwana Yaya Mkazuzu au bwana Alex Wambano, mimi mwenyewe kwanza ile kazi naipenda. Sasa na sisi wa Tanzania na unaona lile shazi linazokuja uwanjani, sio kama lile shazi linakuja mle uwanjani ukaambiwa full house, Kines full house au Bandari full house. Ni sisi ambao tunatembea kwenye mitaa kufanya promotion, kwa sababu sitaji kinywaji gani cha zamani, lakini kuna soda ya zamani lakini mpaka leo inafanywa promotion. Nakumbuka kabisa siku za nyuma kabisa ambapo hata leo nilikuwa naye brother Juma Ponda Malimensa, timu la taifa la kipindi hicho, golini pale anaweza kawa Omari Bazi Bijabili au Juma Ponda Malimensa, mbavu ya kulia kuna Robert Tasom Kebezi, kuna Kajole Machela, kuna mtu pale anaitwa Lord Gachira, Mheshimiwa Tenga, anamaliza na mtu anaitwa Jera Mtagwa 6 Mohamed Adolf, au anaweza akacheza pale tu siku nyingine huyu mtu kutoka Tanga kule, unaweza kumchukua nani tena, Salimu Amiri, wingi hiyo ina Omari Hussein Kigani, inside 8 pale kuna Hussein Ngulungu Master, 9 na 10 pale anasimama mtu mmoja Mohamed Salim na Peter Tino, hao wote wanatoka African Sports na Coastal Union. Alafu wingi anakwenda mtu anaitwa Fueni Ali. Yaani ukisikia mkoko wewe mwenyewe unapata mzuka. Lakini pamoja na yote, timu yetu ya taifa ni timu ya kwetu wote wananchi wa Tanzania. Kesho tuhamasike, tunatakiwa tuvae jezi zetu, tufike uwanjani mapema na hamasa iwe kubwa. Kwa mimi ukiniuliza kusafiri na timu ya taifa, sijawahi kusafiri na ndege na timu ya taifa. Mimi nikipataga mizuka yangu huwa napandaga basi. Unajua nakumbuka Uswakima, kuna mwaka mmoja kipindi kile rais wa shirikisho la soka la TFF alikuwa Bwana Jamal Malinzi. Nilipata nafasi mimi kidogo ya kwenda Malawi Uswakima. Sasa fikiria kutoka hapa kwenda Malawi kwa Uswakima. Na nilivyofika kule Malawi, mji unaitwa Blantyre. Mimi nilichokuwa ninafanya kule kituo changu cha Clouds, wakawa wanataka kila siku mimi nitengeneze vitu nitume Pale kwenye kituo changu kwenye kipindi cha Sports Extra, kipindi ambacho kina watangazaji wa kongwe. Mimi nasema kipindi namba 1, maana kuna mkuta Alex Wambano, kuna mkuta Shaffih Dauda, unamkuta Edgar Kibwana, unanikuta mwenyewe Mbwiga Mbwaguke. Sasa hivi tena kuna Amri Kiemba, kuna Haya Mkazuzu, kuna Prince Kakishamba, kuna Master Tindwa, kuna James Tupatupa, kupata kuna Mungu kukosa mkono wa shida. Yaani wewe utakubali tu. Sasa fikiria nilichokuwa nakifanya mimi, nikaa nazunguka kwenye vituo vya mabasi. Mabasi ya Wakenya, mabasi ya Watanzania, mabasi hiyo Blantyre hiyo mulibo anjitilibu ino mwazuka nazuka bwino kaino. Yaani pale tukapata shazi na watu ambao wanaotoka Mbeya tukapata bonge la shazi. Sasa acha hiyo. Nikapata safari nyingine, nilibahatika timu ya taifa ninacheza Uganda, uwanja unaitwa Nambole. Nikaondoka tena na uso wa kima mpaka Uganda, na nikafanya hivyo hivyo. Kwa kweli timu yetu ya taifa pale Uganda wao walikuja na ndege, sisi tukaenda kuwapokea Entebbe. Umeona bwana?
Uwanja wa ndege wa Entebbe.
Uwanja wa ndege wa Entebbe pale, lakini nikafanya hivyo hivyo na tukishirikiana na wanahabari wenzangu. Kwa kweli wanahabari wanafanya kazi nzuri sana, kazi kubwa. Kwa hiyo mimi naamini tu kwamba timu yetu ya taifa na viongozi wetu sasa hivi mahiri, ukimchukulia kama bwana Wallace Karia mwenyewe mwenye macho ambiwi tazama, ukija kuangalia pale katibu wake bwana Fred Kidao, ukija huku kuna mkuta Almas Kasongo, unamkuta Ali Mayai, tumesheheni. Lakini kikubwa sasa sisi wenyewe wapenzi wa soka, hii ndio nchi yetu na hii ndio timu yetu.
Kiingilio 2000.
Sasa hiyo tena unataka nini? Maana hiyo tena mimi niseme tu kabisa kwamba Waswahili wanasema kwa mlevi kuna ngoma, hakuna ngoma kuna sherehe. Sasa kuwa na ngoma kuna kuwaje? Kwa hiyo tuhime wananchi, Mungu akitujalia kesho tukiamka salama twende sie shule yetu kupiga nyange tu. Na tusipige nyange mpaka sie tukiwa mfano tumepata goli.
Muda wote.
Muda wote tunapiga nyange, sikufichi, na ukilima shamba ujue ulinde. Na kikubwa mimi ninachotoa rai yangu, wananchi wote wa mikoa karibu hii, mfano ya Morogoro, hata kama mbali. Sasa hivi kama hivi mtu anaweza katoka Dodoma akaja zake Dar es Salaam akaja kuangalia ball. Unaweza katoka zako Morogoro, katoka zako Arusha. Nchi yetu hii, au sio bwana? Na mama yetu bwana rais wetu mpenzi kabisa Mama Samia Suluhu Hassan, mnaona mambo yanavyofanyika, mambo yanavyofanyika.
Mambo moto.
Wewe hakuna mtu yote anajitaka kuleta lugha lugha.
Mama anaupiga mwingi.
Hakuna kisilili wala kisununu hapa. Watu wote hapa tuko vizuri na shughuli zinakwenda na watu matemate upo buku mbili kitu gani? Mimi mwenyewe hapo kama utanikuta mlangoni mimi hata watu watano mimi mwenyewe pamoja na uolofa wangu, lakini paka alikashata. Mimi watu watano naweza nikawalipia, ngambia wanangu niko vizuri, si the people station bwana.
Unaweza kulipia watu wakaingia.
Sasa mimi unafikia bosi wangu Joseph Kusaga ananituma bure bwana. Mimi matemate nao.
Mbwiga.
Kwa hiyo ina maana kwamba na kuna madau kibao ambao wako vizuri. Leo ukimchukulia kama huyo bwana Said Salim Bakhresa, ukija kumchukulia kama huyo bwana mtu wa Kuala Lumpur nani yule bwana nani bwana huyu bwana Karibu na bwana Engineer Hersi.
Niko na naye pia
Engineer Hersi ana tabu na mtu. Mwana michezo kwanza sio mtu wa kujidai jidai. Sio wewe ukipata jina kidogo unakuwa unatiatia unatembea kama umebeba midoa maji. Ukija kumwangalia huku bwana wewe bwana Mangungu mwenyewe wa Sunderland Ndaleni Abijo. Viongozi wetu ukija kuangalia Mheshimiwa Lage, watu wote wa mpira. Mimi nasema watu wote wa mpira uwezo tunao na nia tunayo na sababu tunayo ya kuwampiga Ethiopia hapa bila matatizo. Hata karanga unanunua unaonjeshwa tatu, baadaye unatoa buku. Sasa sisi tusha haya chama cha mpira, Mheshimiwa Karia kama hivyo na wewe bwana nani bwana Fred Kidao pamoja na wengine na jopo lote. Lishakwambieni jamani, kiingilio buku mbili. Buku mbili mna nini?
Ethiopia watoki.
Yaani buku mbili hiyo Mbwiga si kama fungu la dagaa tu kasonga ugali ule. Sasa ubaili wa nini? Mungu mwenyewe anasema jitu baili anarahisishia njia kwenda motoni. Mkono
Bana Mbwiga, watu wamekuzoea. Unapomsikia Mbwiga lazima utaondoka na kitu. Mbwiga ana vitu vyake kama Mbwiga.
Kuondoka na vitu hapa, vitu vimejaa. Mimi nakwambia tu daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Na ukitaka kujua mbio za kinyonga, choma moto msitu.
Daftari ukiliona zito
Utabeba mfuko wa simenti.
unamuuliza shida sio kuamka mapema.
Unakwenda wapi? Si wewe mwenyewe si unaona umenioji mimi? Ushapata mchele wewe. Nilikuwa natembea na uso wa kima kwenda kuishangilia timu yangu ya taifa, lakini nilikutana Na Fred na ni katibu bwana Kidau na Wilfred Kidao na bwana mwenyewe kabisa Almas Kasongo. Nikakutana vile vile na mwenyewe kabisa Wallace Karia president, kanaambia Mbwiga, ukisikia timu ya taifa inacheza lete pasipoti yako, upandi tena Uswakima. Sasa niwaambie ni wadau, sipandi tena Uswakima. Nikisikia chama inacheza tu basi mimi nishajimwagia ukoko, niko zangu TFF nakula bungo mambo ya
Mbwiga wa Mbwiguke hamasa zake kuelekea mchezo wetu na Ethiopia, mchezo ambao unachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kiingilio shilingi 2000 tu wa Tanzania, tumeitwa twende tukaisupport timu yetu ya taifa. Mbwiga wa Mbwiguke hapa umemsikia maneno yake, lakini pia amekupa experience yake namna ambavyo aliwahi kusafiri na timu ya taifa kwenda Malawi, lakini alienda pia Uganda, lakini kote anakuambia alitembea kwa uso wa kima.